Nairobi hoye! Mimi nataka niwaeleze, sisi tumesema tunataka kazi bila makelele, tunataka kazi bila matusi, tunataka kazi bila ukabila, tunataka kazi bila ya ubaguzi. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nairobi, kwa sababu jamii zote zinaishi katika mji wetu wa Nairobi. Hii Nairobi itakuwa na itaendelea kuwa ni mji ya Wakenya wote, na mimi nawahakikishia tutawafanyia kazi ndio Nairobi ibadilike, maisha yenu ibadilike, na sisi wote tuende mbele pamoja. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Tunakubaliana? Mnasema tuendelee pamoja? Hebu nione wale wasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Tumekubaliana? Mimi nawaambia wale watu wa makelele bila kazi, wale watu wa makelele na ukabila, wale watu wa makelele na matusi, wale watu wa makelele na fitina, wale watu wa makelele na vitimbi, watupatie nafasi tufanye kazi. Mambo bado, tutakutana hapo mbele. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Ubaguzi, ukabila, matusi, sarakasi, vitimbi ndio imerudisha Kenya na Nairobi nyuma. Mimi nataka niwahakikishie, we are going to move together as one people, the citizens of Kenya. This city is our city, the capital city of Kenya, and every person, every community, every religion, every sector of our society, we are going to move together. Mimi nasema asante sana watu wa Nairobi, mjue ya kwamba napangana na nyinyi. Nimetoa jana, nimetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 80 ya kubadilisha Nairobi hii. Watu wa Nairobi waishi mahali pazuri na tuendelee tukiwa pamoja. Nairobi hoye! Wapi mbwekse, wapi mbwekse, wapi mbwekse, wapi mbwekse, wapi mbwekse? Wapi mbwekse ya Nairobi? Basi ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Mnasema tutam. Kwa hivyo niweke mawe? Ati niweke mawe? Ati niweke mawe? Muko tayari? Mutajipanga? Niweke mawe? Gonjwa inabeba watu, inatuletea hasara. Ni kweli ama si kweli? Na mimi niliwaahidi, mimi nilikuja hapa niliwaeleza tutafanya kazi na watu wa Nairobi, tutawasaidia kubadilisha hii sehemu yote. Hii sehemu iwe ni sehemu yenu. Hakuna mwananchi atafurushwa. Mimi nataka mjue, hakuna mwananchi atalazimishwa. Tutafanya kazi pamoja na nyinyi. Hawa vijana wa hapa ndio tutawapatia kazi wafanye hapa kazi. Kwa sasa hivi tuko na vijana 45,000 wanaofanya kazi, wanapata riziki yao, wanachunga familia yao kutokana na kazi hii tunafanya hapa katika mto wa Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Na mimi nataka niwaeleze watu wa Nairobi, tukimaliza hii kazi hapa tutawajengea mahali ya maduka. Hapa tutawajengea mashule ya watoto wenu. Hapa tutawajengea hospitali ya watu wa hapa Korogocho. Na hapa vile vile tutahakikisha ya kwamba ile biashara mnafanya, mnapata mahali ya kufanya biashara hapa. Hii takataka yote na chafu hii tutaondoa. Hii river ambayo iko hapa, tunataka hii river iwe ni mahali ambapo hakuna sewage na hakuna takataka. Hapa Nairobi ndio capital city ya Kenya. Na ndio tumesema wale watu ambao wanaishi kwa slum tutawapatia nyumba ambayo wataishi, ambayo itakuwa ni nyumba ya sawasawa. Sikizeni watu wa Nairobi, Si mnalipa pesa kwa kuishi kwa hii manyumba ya madebe? Ile pesa unalipa hapo, hiyo ndio pesa utalipa kwa nyumba ya mawe yenye iko na maji, yenye iko na stima, yenye iko na usafi, yenye iko na sewer line. Nyinyi mnanielewa? Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi najua kwa siku mingi watu wameondolewa kwa kifua, mali yao imeharibika. Mimi nataka niwaeleze haitafanyika tena. Tunataka tutembee pamoja. Nyinyi ni wananchi wa taifa letu la Kenya, ni kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Ndio mimi nimesema hata nyinyi ambao mumekatiwa stima, kuna mahali hapa watu wanaishi kwa giza, ni kweli ama si kweli? Transformer ilichukuliwa, ni kweli ama si kweli? Jana nilitangaza tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 3 tukuje tuwaunganishie stima, na ile stima mnalipa saa hizi mnalipishwa bei ya juu. Tutateremsha hiyo stima ikuje chini, ili wananchi wa hapa wakae kama wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. Nairobi hoye! Hii kazi mnaona tunafanya hapa, hii ni kazi imechelewa miaka nyingi, lakini wakati wa kutengeneza Nairobi imefika. Na nyinyi watu wa Nairobi, mimi nawauliza, jameni, mjue ya kwamba hii serikali ni serikali yenu. Hakuna mtu atadhulumiwa, hakuna mtu biashara yake itaharibiwa. Wale vijana mnafanya kazi hapa kwa hii mambo ya takataka, nitahakikisha kazi yenu isiharibike. Nitapangana na nyinyi nihakikishe ya kwamba mnapangwa na kazi yenu, na nihakikishe ya kwamba tunawapanga vizuri. Ile tunataka tufanye ni kusafisha hii sehemu ili tuhakikisha kwamba wananchi wa hapa wasipate magonjwa, maji isiwabebe, na waishi mahali penye heshima, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, na nyinyi muishi kama wananchi wengine wa taifa letu la Kenya. Nairobi hoye! Mimi nawauliza jameni, watu wa Nairobi, mimi mnanielewa? Unajua watu hawakuamini ya kwamba nikisema tutabadilisha Nairobi, walikuwa wanafikiri ni mzaha, wengine wakasema ni uongo, wengine wakasema haiwezekani. Lakini sasa hivi hii Nairobi inabadilika, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mpaka tuhakikishe kila mwananchi wa Nairobi anaishi kwa heshima, mali yake inalindwa, vijana wetu wanapata kazi, watoto wetu wanasoma, mko na mahali ya kwenda hospitali, na Kenya yetu inabadilika. Na mimi nataka niwaambie, nitafanya kazi na viongozi wenu wote, tushirikiane na tufanye kazi kwa pamoja. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Mimi nataka niwaeleze, sisi tumesema tunataka kazi bila makelele, tunataka kazi bila matusi, tunataka kazi bila ukabila, tunataka kazi bila ya ubaguzi. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Nairobi, kwa sababu jamii zote zinaishi katika mji wetu wa Nairobi, hii Nairobi itakuwa na itaendelea kuwa ni mji ya Wakenya wote, na mimi nawahakikishia tutawafanyia kazi ndio Nairobi ibadilike, maisha yenu ibadilike, na sisi wote tuende mbele pamoja. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Tunakubaliana? Mnasema tuendelee pamoja? Hebu nione wale wasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi. Tumekubaliana? Mimi nawaambia wale watu wa makelele bila kazi, wale watu wa makelele na ukabila, wale watu wa makelele na matusi, wale watu wa makelele na fitina, wale watu wa makelele na vitimbi, watupatie nafasi tufanye kazi. Mambo bado, tutakutana hapo mbele. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Ubaguzi, ukabila, matusi, sarakasi, vitimbi ndio imerudisha Kenya na Nairobi nyuma. Mimi nataka niwahakikishie, we are going to move together as one people, the citizens of Kenya. This city Is our city, the capital city of Kenya, and every person, every community, every religion, every sector of our society, we are going to move together. Mimi nasema asante sana watu wa Nairobi, mjue ya kwamba napangana na nyinyi. Nimetoa jana, nimetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 80 ya kubadilisha Nairobi hii. Watu wa Nairobi waishi mahali pazuri na tuendelee tukiwa pamoja. Nairobi hoye! Wapi mbwekse, wapi mbwekse, wapi mbwekse, wapi mbwekse, wapi mbwekse? Wapi mbwekse ya Nairobi? Basi ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Ati Nairobi mnasemaje? Mnasema tutam. Kwa hivyo niweke mawe? Ati niweke mawe? Ati niweke mawe? Muko tayari? Mutajipanga? Niweke mawe?